Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko maa silsilat qisas al-anbiya alayhim salam na Sayyidina Yusuf alayhi salam, darsi yetu ya 13, part 1, الجزء الأول. Subhanallah, kila mtu alikuwa anangoja sira ya Sayyidina Yusuf alayhi salam. Yani watu walikuwa wananiambia siku gani Yusuf atafika? Alan tulifika an qissat Sayyidina Yusuf alayhi salam. Na subhanallah, qissa ya Sayyidina Yusuf alayhi salam, yani alayat leo yote nitazitaja موجود في سورة Yusuf, kwa sababu watu walikuwa wananiambia nitaje suwar wawe wanafahamu alaya na pahali ya sura na namba yake, lakini sira ya Sayyidina Yusuf zote tutazungumzia katika sura ya Sayyidina Yusuf alayhi salam. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaishusha katika Qurani sura kamila, yani qissa story kamili ya Sayyidina Yusuf alayhi salam, kwa sababu albani adam yatadabbar na tizami ziko mauidha kubwa na adabu na hikam, subhanallah, katika hii sura, sura ya Sayyidina Yusuf. Na sura Sayyidina Yusuf alayhi salam inazungumzia manabii wawili, Sayyidina Yaqub alayhi salam ibnu Ishaq ibnu Ibrahim alayhim afdal salatu wataslim, babake Yusuf, na taban Yusuf alayhi salam, na initokea nini baina yeye na ndugu zake na vipi wanipitia katika mitihani mikubwa, subhanallah. Nataka kuzungumzia kwanza kuhusu surat Yusuf alayhi salam. Surat Yusuf alayhi salam makia, na nikisema makia yani ni shuka katika Makka al-Mukarrama. Inazungumzia mitihani na balaa alipitia Yaqub na Yusuf alayhi salam. Na subhanallah, ukitizama katika sura zile makia, yani zinishuka fi Makka, دايما zinazungumzia aladhab, inazungumzia nadhiri, inazungumzia Allah anawahadid tahdid. Ama qissat Yusuf alayhi salam na surat Yusuf alayhi salam, ukisoma unahisi moyo wako unapata amana, raha, furaha, maana iko ndani yake mitihani na balaa, lakini yule anaisikia surat Yusuf moyo wake unafarijika, subhanallah, kwa sababu iko rahma na faraj, subhanallah, na unahisi sakina na tumanina. Na subhanallah, pia tunaona انه دايما Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia fi Al-Quran Karim an al-anbiya, ana mtaja yule nabii, kisha anataja vipi watu wake walimdanganya na hawajasaddiq, kisha vipi ni shuka al-adhab na kuwamaliza hawa watu al-kafirin. Lakini fi surat Yusuf alayhi salam tunaona la mukhtalif, tunaona yani qissat Yusuf na vipi nayo mitihani na balaa, balaa juu ya balaa na mtihani juu ya mtihani, kisha inakuja furaha na faraj. Subhanallah. Ulama wanasema an surati Yusuf, kasema Ata yeye mkubwa katika tabi'in, alim mkubwa, anasema la yasma'u suratu Yusuf mahzun illa istarah, hawezi kusikia mtu ana huzuni surat Yusuf illa akapumzika. Kwa nini? Turihu alqalb, inawacha moyo unastarehe. Wa turihu almahzun, yule mtu ana huzuni ana subiri na subhanallah, na anajua, anakuwa anajua kama kila baada ya mtihani nyuma yake Allah atafarijika, nyuma yake kheri, subhanallah, na kila baada ya balaa itakuja faraj, subhanallah. Hii sura, surat Yusuf alayhi salam, inishuka baad surat Hud alayhi salam. Na surat Hud Allah subhanahu wa ta'ala kawataja al-anbiya na kataja vipi qaum Salih na qaumi Hud, na akataja vipi Allah kawashushia adhabu, vipi walivyodanganya na hawajasadiq na hawaja amin. Kisha ikaja surat Yusuf, subhanallah, inishuka katika mwaka am al-huzn, am wa huzuni, Nishuka katika ile am al-huzn ili alifariki ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Alimlea na alimweka nyumbani kwake na kama mtoto wake, na alikuwa anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akamsaidia, na hata Quraish hawajaweza kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye alikuwa ndo anamkinga na Quraish hawajaweza kumfanyia chochote. Hata inno Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema Quraish hawaja fanyia kitu kibaya au hawajanishika hata hawajanifanyia chochote ila baada Abu Talib alivyokufa. Na baada kufa Abu Talib kwa siku 3 kafa mke wake mpenzi wake Sayyida Khadija radhiallahu anha wa ardaha, mke wake mpenzi wake katika duniani na akhira, sayyida min nisai ahli aljanna, katika watu ahli aljanna, katika khairu nisai al-ard, hamna katika ardhi wanawake kheri na wanikamilika kama Sayyida Khadija radhiallahu anha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kamula min rijal, yani wanikamilika kwa wanaume wengi, al-anbiya na sidiqina na sahaba, wote hawa wengi wanikamilika, lakini kwa wanawake hawajakamilika ila wanne: Asia mke wa Firaun, na Maryam bintu Imran, na Khadija bintu Khuwailid, na Fatima bintu Muhammad alayhi salam. Fakafa Abu Talib na mkewe Sayyida Khadija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahuzunika sana sana, na yani alikuwa ana dhiki, na ikashuka hadhihi sura kumfarijia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inamkumbusha kama na inamkumbusha Mtume na inatukumbusha sisi wote kama hamna dhiki ila inakuja baada yake faraj, hamna huzuni ila itakuja baada yake furaha, wa inna ma'a al-usri yusra. Subhanallah, inakuja hii sura na inayo habari nyingi na mafundisho mengi. Subhanallah, subhanallah. Kisha nataka kukuonyesheni kama qisas za Qur'ani Karim, stori za Qur'ani Karim nyingi, maambia utakuta hapa kidogo katika hii sura, hapa kidogo stori yake, hapa kidogo stori yake. Subhanallah. Na yule mtu anataka kutoa yani sira ya qisas al-anbiya kidogo anapata juhudi na tabu, kwa sababu lazima uanze, kwa sababu sio murattab, hazijakaa yani story moja mwanzo mpaka mwisho. La, utaenda katika hii sura utaitafuta, utakuta kitu, kisha hii kitu, mpaka uziweke pamoja, mpaka uziratib, inachukua kidogo juhudi. Ama qissat Yusuf alayhi salam, fahina yote iko katika pahali pamoja katika surat Yusuf alayhi salam. Ukitizama surat Yusuf na ukitizama story ya Sayyidina Musa alayhi salam iko katika Qur'ani Karim pahali 73 katika suwar zinkhtalif. Subhanallah. Na Al-Qurtubi anasema kwa nini? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kataja qisas al-anbiya na yani tofauti na pahali pengi na katika sura pengi, na mara nyingine maneno inakuwa hii huku tofauti na huku tofauti. Taban balagha ya Qur'ani Karim. Ukiona mathalan Sayyidina Ibrahim alayhi salam walivyokuja malaika, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Dhariyat, fajaa bi'ijlin hanith, yani kaja kwa ng'ombe hanith kachomwa. Na katika surat Surat Hud ndo fajaa bi'ijlin hadid, kisha katika surati Dhariyat inakuja fajaa bi'ijlin samin, yani mnene mkubwa yule ng'ombe. Kwa hiyo utafahamu kama Sayyidina Ibrahim kaleta ng'ombe mnene mkubwa na kachomwa. Fahii inahitajia juhud, utizame katika surati Dhariyat na surat Hud ashan ufahamu. Subhanallah. Na hii inaonyesha vipi balagha ya Al-Qur'an Al-Karim. Fa Al-Qurtubi anasema surat Yusuf alayhi salam ilikuja pahali pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala hajairipitia pahali pangine, na hii wale watu wana khalif al-Qur'an Al-Karim, yani Allah subhanahu wa ta'ala anawashinda, anawaambia kama leteni kama al-Qur'an Al-Karim, hawajaweza. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia leteni tab kama maneno ya al-Qur'an, yani kama hii story vipi. Allah subhanahu wa ta'ala kataja qisas al-anbiya zingine kila pahali pengi na iniripitiwa Lakini kwa tofauti, maani tofauti, subhanallah, na hii balagha. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala kataka waoneshe kama kaleta stori nyingi kwa tofauti na maneno mengi, na pia kaleta stori moja kwa pahali moja, subhanallah. Kwa hiyo fi Al-Quran Karim iko stori nyingi ziko pahali pengi, na iko pia stori moja mwanzo mpaka mwisho, inaanza stori mpaka inamalizia, na hii inaitwa al-mufassal na al-ijaz wal-itnab, na hii katika muujiza ya Al-Quran Karim, hamna kama Al-Quran Karim. Tunaanza fi qissati Yusuf alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, yani ya Muhammad, tunakuletea hamna qissa nzuri kama hii. Na alqasas, maana ya alqasas maana yake itibaa alkhabar, yani naifatilia habari, habari juu ya habari juu ya habari, fa ndio hivi inaitwa alqasas. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala, vipi unasema nafuatilia habari? Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja fi surat Alqasas, waqalat li ukhtihi qussi, kamwambia dada yake, yani Sayyidina mama yake Sayyidina Musa alayhi salam, kamwambia dada yake qussi, qussi yani mfatilie, mfatilie, tatabai atharu, mfatilie, mtizame. Ndo hii asl alqasas, maana انه mimi nifuatilie habari juu ya habari kwa sababu nipate qissa kamila. Ndio hii nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, yani hadha alquran inayo hamna qissa nzuri kama qissat Yusuf alayhi salam, wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Subhanallah, ghafil sio ghafil an dhikrillah, yani unasahau dhikrillah, walakin ghafil haujui hii qissa Muhammad wala sisi hatujajua hii qissa kabla ya kuishusha Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran al-Karim. Idh qala Yusuf li abihi, inaanza kama nataka mtkhayal, baba kakaa na mtoto wake, mtoto wake anamhadisia, anamwambia ya abati, baba, mimi naona ahada ashara kaukaban, yani naota ndoto. Ahada ashara kaukaban, yani dunia, الكوكب plant, والشمس والقمر, na jua na mwezi na yote wananisujudia. Subhanallah. Sayyidina Yaqub alayhi salam kakaa anamsikiliza mtoto wake ala tul, akamwambia ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usitaje hii ndoto kwa ndugu zako. Kwa nini? Fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Sayyidina Yusuf alayhi salam kaona ru'ya, na nikisema ru'ya fi al-Quran yani ndoto bilugha al-arabia, yani ndoto yule mtu kalala akaota. Ama ru'ya kwa ta marbuta, yani ile mtu anaiona na yeye yuko macho. Lakini Sayyidina Yusuf alayhi salam kaona ndoto na yeye kalala, kaona 11 plant na jua na mwezi inasujudia. Fa Yaqub alayhi salam kahisi, hajaifasiri ruya pale pale, lakini kahisi kama mtoto wake Yusuf atakuwa nayo kitu kikubwa baadaye, atakuwa nayo takrim min Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akaogopa inno ayadisie hii na wamuhsudu. Fa akamwambia Sayyidina Yusuf alayhi salam, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Na hii inatufundisha pia, sio kila neema unawadisia watu au familia au mtu yote karibu. Subhanallah, kuna watu hawakutakii kheri, kuna watu wanataka kukuhusudu, kuna watu wanaitaka hii neema iondoke kwako. Kama Yaqub alayhi salam, yeye nabii na mtoto wake, watoto wake kawalea akid vizuri, lakini anahisi innu shaitan anaweza kuingia baina ya ndugu. Yaqub alayhi salam alikuwa nayo watoto 11 na Yusuf alayhi salam. Hawa watoto 11 baina yao ndugu yake Yusuf kwa mama na baba anaitwa Binyamin, na watoto 6 Kwa mama mmoja na watoto wanne kwa jariyatain, kwa abda. Ndugu yake Yusuf alayhi salam kwa mama na baba alikuwa hamhusudu, lakini wale wengine walikuwa wana muhusudu, lianna Yusuf alikuwa na ndugu yake baba yao anawapenda mapenzi yani sana sana anawapenda. Na hii ulama na dini kwetu hamna mushkila mpende mtoto wako zaidi mmoja katika watoto wako, au wapende yani kila mmoja daraja, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katukataza kama tuoneshe haya mapenzi yani kwa watoto. Hamna mushkila upende, lakini usiwaoneshe, na lazima taban ufanye adil kwa watoto wote, kwa sababu isiwe kuna hasad na isiwe kuna chuki bain ya watoto. Yaqub alayhi salam ilikuwa moyo wake sana unampenda Yusuf alayhi salam na mdogo wake Binyamin, lidaraja inno alikuwa hawezi kusubiri saa moja awe nje ya nyumba kama anaenda kucheza au nini. Falikuwa moyo wake kabisa hawezi kutahammal, na alikuwa daiman yani anataka Yusuf awe katika macho yake. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili alahadith. Yajtabik yani anakuchagua na anakustifi baina ya ndugu zako yote, bal yani watoto wa Yaqub wote, na bal baina ya watu wa ile zamani ya ile muda, awe nabii na amfundishe ilm Allah subhanahu wa ta'ala, na wayutimma ni'matahu, akamilishe neema yake kwake kama alivyokamilisha kwa ali Yaqub, yani kama atamaha ala abawaika min qabl Ibrahima wa Ishaqa. Subhanallah, itmam an-ni'ma, kukamilisha neema, awe nabii. Inna rabbaka alimun hakim. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja qissa Yusuf alayhi salam kwa sababu tuchukue mauidha, tufikirie, tutadabbar, na fiha ayatun lisailin. Ayat lisailin, ayat yani yule mtu anauliza hii qissa ya Yusuf. Alyahud walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an qissati Yusuf, fa Allah subhanahu wa ta'ala kashusha sura yote inahadithia qissa Yusuf alayhi salam. Ilikuwa Wayahudi wanayo, lakini ilikuwa wanaibadilisha mambo mengi sio sawa sawa. Faikaja Al-Qur'ani Karim iwaambie histori kwa vile ilivyotokea. Fa inishuka hii qissa Yusuf alayhi salam fi surati Yusuf an mtu yote iwaambie Wayahud na iwafahamishe, na mtu yote anayeuliza qissa Yusuf alayhi salam, kwa sababu inayo mauidha na tadabbur na fikr ukayofikiria. Idh qalu, ndugu ya Yusuf sasa tunaenda wanikutana wako wanasema idh qalu la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna, yani Yusuf na ndugu yake baba anampenda sana kushinda sisi wote. Wa nahnu usba, nahnu usba yani sisi watu jamaa wengi, baba yetu anampenda Yusuf na ndugu yake na sisi wengi, mafruḍ atupende sisi. Usba inatajwa kwa watu wanazidi kwa watu 10 au zaidi ya watu 10. Wa nahnu usba. Kisha wakasema inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu yuko katika dhalal mubin. Maana ya dhalal, na hii wanikosa adabu kwa baba yao kusema inno baba yao katika dhalalin mubin. Dhalal yani inhiraf, yani hayuko katika njia ya sawasawa au kukosea, yani baba yetu kakosea. Subhanallah. Sasa walivyokutana wakaanza kuchukua ushauri, na taban shetani kaingia baina yao na chuki na hasad iko, wakafikiria kumuua Yusuf alayhi salam. Uktulu Yusufa, muweni Yusuf. Hapa akaingilia mkubwa wao anaitwa Yahudha. Yahudha kasema la, msimuue, kuua kitu kikubwa sana. Au itrahuhu ardan, yani mtoeni katika kijiji na mwacheni mbali. Kwa nini? Yakhlu lakum wajhu abikum, baba yenu ata kupendeni nyinyi, mtakuwa nyinyi khalas, Yusuf hayuko. Watakunu min ba'dihi qauman salihin. Yani baada hii Baada mkishamuua Yusuf au mkamwacha mbali ya kijiji mkamtoa, kisha baadaye mtatubu. Angalia ni vipi wanifanya nia wafanye maasia, wamtoe ndugu yao na wamwache awe mbali katika kile kijiji, na pia waniweka nia ya tauba. Subhanallah, uqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Baadaye wani sasa wamuue Yusuf au wampeleke mbali, kisha wakaweka nia ya tauba, watakunu min ba'dihi qauman salihin, kisha baada hii mtakuwa watu salihin. Subhanallah, angalieni vipi wanavyofikiria. Lakini kama mtu kafa mathalan kabla hajatub, ya welo. Subhanallah. Qala qailun minhum la taqtulu Yusuf, apa Yahudha kaingilia akasema la, msimue Yusuf, walakin ulquhu fi ghayabati aljub, mchukueni mtupeni katika kisima. Kwa nini? Yaltaqituhu ba'du sayara, ba'du sayara yani wale wasafiri wanakuja kafila, zile kafila wasafiri zinakuwa nyingi zinapita, fa watamchukua. Subhanallah. Khalas, kisha tutamalizika ani Yusuf, hatatukera tena, atakuwa hayuko. Fa subhanallah, wakaenda kwa baba yao, qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf, wakaanza kuzungumza na baba yao, baba, kwa nini hautuamin kwa Yusuf? Wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab, mwache aje nasie kesho. Yarta yani ale, unajua mtu ukienda picnic unakuwa unakula vyakula vingi, yani kuna chakula vingi. Yarta wa yal'ab, na atacheza. Subhanallah. Fa wa inna lahu lahafidhun, si tuko wengi na tutamtizama Yusuf, tutamhifadhi, fa usiogope. Subhanallah. Fa baba yake akajibu, Sayyidina Yaqub alayhi salam akawajibu akasema nini? Akasema inni la yuhzununi, na huzuni, naogopa mchukue Yusuf, siwezi awe mbali kwa macho yangu, sistahimili awe mbali na mimi. Subhanallah. Fa sababu mbili, ya kwanza mi sistahimili awe mbali na mimi, na ya pili naogopa subhanallah amle dhib. Na dhib yani mbwa mwitu. Subhanallah, ndo hii tunachukua darsi na darsi na darsi katika qissa ya Yusuf alayhi salam na babake. Unaambiwa kama una kitu unakiogopa usikitaje, usikiseme, kwa sababu unaweza wale watu unawaambia ile kitu wakufanyia kitu kibaya katika kile kitu wewe ulitaja. Ye kasema mimi naogopa inno amle mbwa mwitu, na hii pahali walikuwa wanijaa fa na nyie mtaghafilika labda na mtakuwa mnacheza au nini, mtaghafilika. Subhanallah, ye mwenyewe Sayyidina Yaqub alayhi salam kasema hivi. Wao wakamjibu wakasema, qalu la in akalahu dhib wa nahnu usba inna idhan la khasirun, vipi atamla mbwa mwitu na sisi tuko wengi, tuko zaidi ya 11. Wakaanza kumuomba na kumuomba na kujaribu na yani sana wanamuomba ino akubali wamchukue Yusuf alayhi salam. Hata mwisho akakubali Yaqub alayhi salam na wakamchukua Yusuf. Falamma dhahabu bihi, subhanallah, walivyokuwa wanaenda, inikuja katika riwayat ndo katika njiani walikuwa wanampiga na wanamtukana, walikuwa wanamchukia lidaraja inno wao wanataka kumua, fa yani kumpiga bora kushinda kumua, lakini walikuwa njiani wanampiga, wanamsimanga, wanamtukana, wanamnyanyasa, yani mpaka walivyofika katika kisima cha maji albir, na waajmau yani wote wani kubali inno wamtie katika ghayabat aljub. Kwa Kiarabu fi Alquran Karim nisema ghayabat aljub. Ghayabat aljub manake yani chini chini kabisa katika kisima. Ghayaba yani kitu hakionekani, yani yule mtu atakuwa ndani hataonekana, hamna mtu atamuona. Fa subhanallah, wakamshusha katika ghayabat aljub. Sayyidina katika kisima, Sayyidina Yusuf alayhi salam alifika katika pahali kuna kijiwe, Kabla hajashuka katika maji akasimama katika ile kijiwe. Subhanallah. Na wao na ilimjia ilham kwa Allah subhanahu wa ta'ala innu wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akamletea katika moyo wake, kamwekea kama utawaambia wanifanya nini na wao hawakujui. Subhanallah. Kwa sababu ampe Allah subhanahu wa ta'ala kampa kama amana na tumanina, na usiogope, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe na usihuzunike. Tutakutoa katika hii kisima na wewe unisalimika, na utawaambia hawa ndugu zako kwa ile kitu walikufanyia hii, na wao hawakujui wewe na nani. Wajau abahum ishaan yabkun, wakaja usiku katika isha na wao wanalia. Subhanallah. Mmoja min alulama anaitwa Al-A'mash. Al-A'mash huyu alikuwa kakaa katika majlisi ya al-Qadhi al-Adil, anaitwa Shuraih. Hamna qadhi adil kama Shuraih katika tarikhi ya Kiislamu. Akaja mwanamke analia sana sana na ana huzuni, kwa analia analia analia, anasema kesi yake. Fa Al-A'mash akamtizama Shuraih akamwambia, muone vipi analia, ana haki. Fa Shuraih akasema, inna ikhwata Yusuf jau abahum ishaan yabkun. Akasema usisadiq mtu analia sana, kwa sababu ndugu zake Yusuf walikuja baba yao Isha katika Isha na wao wanalia. Yani usihukumu kwa machozi, walakin hukumu biladl na dalili. Wakamwambia baba yao, qalu ya abana inna dhahabna nastabiq, tulienda tunifanya mashindano, tukaenda mbali yale mashindano na tukamwacha Yusuf, watarakna Yusuf inda mataina, tukamwacha Yusuf katika vitu vyetu na vyakula vyetu. Tulivyorudi tukaona faakalahu dhib, mbwa mwitu kamla. Subhanallah. Wama anta bimuminin lana, yani wewe hautatusaddiq hata lau kunna sisi tunasema ukweli. Subhanallah. Yani wao wenyewe wanajifadhihisha amri yao wenyewe, wanisema baba wewe hauta tusaddiq hata kama sisi tunasema ukweli. Subhanallah. Yani wewe hautatusaddiq hata kama sisi tunasema ukweli, yani sisi tunaongopa, na hata kama tunasema ukweli wewe hauta utasaddiq, yani maneno yetu. Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Subhanallah, yani wenyewe wanisema wanifadhihika katika ulimi wao. Wajau ala qamisihi, wanileta nguo yake, bidamin kadhib, damu ya uongo. Qala Ibn Abbas, wanichinja sha mbuzi, wakachukua damu yake wakaitia katika nguo ya Yusuf alayhi salam, ile damu. Fa Sayyidina Yaqub alivyoiona ile nguo ya Yusuf alayhi salam kaichukua, akaanza kulia na akahuzunika, kisha akasema ma arhama hadha dhib akala ibni walam yumazziq qamisa, yani huyu dhib ana imani sana na ana rahma, vipi kamla na yeye hata nguo yake hajaichana? La ilaha illa Allah. Kajua kama wanaongopa hawajasema ukweli. Fa Sayyidina Yaqub akasema bal sawalat lakum anfusukum amra, yani nafsi yenu iniwacha mfanye kitu kibaya. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ntasubiri subra jamil, الصبر الجميل ile haina mashtaka. الصبر الجميل ntaridhika, ntasubirika na minaridhika bila kushtaki, ndio inaitwa sabr aljamil. Kisha alan tunaenda kwa Yusuf alayhi salam, na yeye yuko katika kisima. Inatokea nini katika ile time? Inipita qafila wasafiri wengi, wajaat sayara, sayara yani wasafiri. Subhanallah. Faarsalu waridahum, arsalu waridahum, alwarid yani yule mtu analeta maji. Wakisema kwa Kiarabu warid yani yule mtu anaenda kuleta maji. Fa akashusha katika kisima ndoo yake, na yeye anaivuta ile ndoo, anaona ndoo nzito nzito.
Yusuf alayhi salam alikuwa hapa na miaka 12. Fa akatoka akamwona Yusuf alayhi salam mzuri. Yusuf alikuwa na uzuri, nitakuja katika uzuri wa Yusuf katika darsi yetu inakuja. Yusuf alikuwa mzuri na hapa na miaka 12. Yule mwanaume anatoa maji huyu akasema faqala ya bushra, yani kwa shida ya furaha alivyomwona huyu mtoto na uzuri wake, kama anasema badala ya sema ya bushra, yani kuna bishara nzuri, habari nzuri, badala kusema hivi akasema yani ya bushra, yani njoo, yani hii bushara yenyewe kama anaita ile bushara, ile habari nzuri njoo, anasema ya bushra, yani habari nzuri njoo, hadha ghulam. Subhanallah, kwa ile furaha subhanallah. Na ilikuwa time ile wanauza watu maabid, wanawauza watu, na ilikuwa biashara inaleta pesa nyingi. Wa asarruhu bidaa, wanimficha na wakataka kumuuza kwa sababu. Lakini kwa nini wanimficha katika ile kafila? Kwa sababu waniogopa labda huyu mtoto kapotea au abd kakimbia, wakaogopa kama watu wake waje na waitafute na wamuone yuko katika ile wasafiri na kafila. Fa wakataka hamna mtu asimuone, ndio hivyo wakamficha. Subhanallah. Hii kafila ilikuwa inapita katika Madian. Madian ndo anavokaa Sayyidina Yaqub alayhi salam na watoto wake, na ilikuwa inaenda ila Masr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu alimun bima ya'malun, Allah anajua wanafanya nini. Alipofika fi Masr wakamuuza, washaruhu. Kilma sharu yani kwa Kiarabu kusema ishtareit kama unanunua, lakini asli yake fi lugha al-arabia asasan manake nauza, wanimuuza. Washaruhu yani wanimuuza. Subhanallah, wanimuuza kwa pesa kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bithamanin bakhs. Bakhs yani pesa kidogo, mtoto mzuri kama huyu na thamani yake المفروض iwe kubwa, lakini wanimuuza kwa thamani ndogo sana. Na kwa nini? Kwa sababu walikuwa wana haraka, wanaogopa mtu aje aulize kama kuna mtoto kapotea au abdi kakimbia namtaka. Kwa hiyo wakakubali thamani yoyote. Sayyidina Ibn Abbas anasema wanimuuza kwa thamani yani ndogo sana, 20 dirham, 20 dirham bas. Takhayalu, kwa sababu walikuwa wana haraka, wanaogopa kama wajulikane. Fa tutakuja kuona stori yetu na Yusuf alayhi salam katika darsi yetu inakuja, na yeye yuko fi Masr. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan tunajina biha min jami' al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami' al-hajat wa tutahhiruna biha min jami' as-sayyi'at wa tarfa'na biha ila a'la ad-darajat wa tahullu biha al-'uqad wa tanfariju biha al-kurab wa tuqda biha al-hawaij wa nanalu biha ar-raghaib wa husna al-khawatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.